Weka mikono yote miwili juu namna hii. Weka kama kweli unaniunga mkono kwa ajili ya kazi ya miaka 5. Weka mikono juu namna hii. Alafu tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Baba! Baba! Mama! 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 Kigoma oye! Moja kati ya vitu ambavyo watu wa Kigoma hamjakosea ni kunipa mimi nafasi ya kuingia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii kazi nilikuwa naitaka kwa hamu, na nyie mlikuwa mna hamu munione Baba Levo nikiwa bungeni mle. Kwenye kuapa peke yake, kuapa tu, wabunge wengine wameweza kulalamika kusema Baba Levo punguza sauti. Mimi Clayton Revocatus Chipando, Baba Levo, naapa kwamba kwenye bunge lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watajua kwamba Kigoma amepeleka jembe na sio Hanangwa. Nataka niwaambieni watu wa Kigoma mjini, mmewapa sana watu nafasi, watu ambao hawakuwa na mapenzi ya kweli na watu wa mji huu. Sasa hivi hamjakosea, na ndio maana tumeianza kazi kabla sijapokea hata posho yangu ya kwanza. Tumetengeneza meza 500, mnaziona hizo? Hebu naomba meza moja ije hapa juu kwanza. Wewe chukua meza pale. Leta meza moja hapa. Hizi meza nimetengeneza 500 na kazi yake ni moja tu. Kazi yake kwanza ni kuwatoa kina mama wanaopanga chini waweke juu ya meza. Lakini nataka niwaambie, meza anazotaka wafanyabiashara wa Kigoma wafanyie biashara sio hizo, hizo ni demo, hizo ni rasharasha. Nataka wafanyabiashara wa mji huu wafanyie biashara kwenye meza za kisasa zaidi ambazo zitakuwa zina uwezo wa kuwasha taa zenyewe. Hizi. Hebu inyanyue juu hii. Hii chuma, hebu unaweza kunipandisha hapo juu nisimame. Hii chuma sio tu mgebuka, naomba msaidiane hapo. Hii chuma sio mgebuka. Mimi nina zaidi ya kilo 120, nasimama hapa juu. Mtu mkata mgebuka anaweza kuukata hapa juu bila wasiwasi wowote. Kigoma mpo? Mnaniona? Sasa hizi ni demo, hizi ni rasharasha. Nishusheni wazee wangu. Hizi ni rasharasha. Hizi ni rasharasha. Hizi nataka tu wakina mama wauza samaki pale Marungu, wakina mama wanaopanga biashara zao pale mjini, wakina mama wa Gungu, wakina mama wa Kanoti, watoe biashara zao chini waweke juu ya meza kwanza. Kigoma oye! Kigoma safi! Nataka niwaambieni watu wa Kigoma, tulikubaliana kuhusiana na barabara, na mtu wa kwanza kumpigia simu Waziri Ulega, shahidi yeye mwenyewe ni mimi, baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kumteua na kumpa nafasi ya kuwa waziri wa ujenzi. Ameteuliwa tu, nikampigia simu hapo hapo, nikamwambia mzee, naomba barabara, naomba barabara. Na barabara ya kwanza ambayo tunaenda kuijenga katika mji huu ambao 100% tumeshauriana na mzee Choma, injinia wa TANROADS, tunaenda kuijenga barabara ya kutokea pale bandari ya nchi kavu ambayo itaenda mpaka Kibirizi, kisha itatokea kwenye matenki na kisha itaenda bandarini. Tunataka kuzuia malori yasije mjini, malori yapitie kule nyuma kwa nyuma, na watu wa Kibirizi tayari watakuwa wameshapata lami.